Nani? Hebu soma hapo.
Biblia inasema Warumi 16, Warumi 16:18, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana.
Wewe mshukuru Mungu kama mchungaji wako hajaitwa hivyo. Ndiyo. Walio hivyo wasiojali maadili ya jamii yangetulizwa. Ni rais yupi ambaye nimemwona Jacob Zuma ni miongoni mwa marais ambao walithubutu kuita viongozi wa dini Ikulu, anaongea nao. Unaangalia makanisa yalikuwa machache mno duniani hapa, watu mna umri hapa, makanisa yalikuwa machache mno, lakini makanisa kadiri yanavyoongezeka, vibanda vya maombezi yanaongezeka kama nafuu ya manyanya, nyanya hizi zinazouzwa kama vile wauza karanga. Lakini kadiri hayo yanavyoongezeka, eti mapepo ndio yanaangusha watu. Wewe uone hapo kuna shida. Lakini baadaye rais wa nchi anapothubutu kuita viongozi wa dini, anajaribu kuongelea. Jamani, ni aibu. Mungu wao ni nani?
Anasema kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo,
Walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu,
bali matumbo yao wenyewe.
bali matumbo yao wenyewe. Mungu wao ni nani sasa?
Shetani.
Mungu wao ni tumbo. Ndio uende Paulo anakuambia unaamini Biblia kuliko mawazo yao. Nenda kwenye kitabu cha Wafilipi 3:19. Mungu wao ni nani? Wanapeleka matumbo yao tu.
Wafilipi 3:19.
Jifunzeni watu wa Mungu, inatia maudhi, inaumiza sana. Sasa wapeni zaka na sadaka wale ili wachomwe vizuri. Kama ni yale matumbo yalipuke vizuri, msiwanyime. Mnasikia watu wa Mungu? Toa, toa, uwe mwaminifu kwa Mungu wako. Mfanye Mungu awe wa kwanza, afeli kwake. Unabii wa kupotea usitimie kwako. Usilete shida kanisani. Peleka kama wakili mwaminifu. Soma.
3:19 Wafilipi.
Ndiyo.
Mwisho wao ni uharibifu.
Sasa mwisho hawa watu ni uharibifu. Je, ninachowaambia vyote vyote. Leo ningelikuwa naambiwa mtume na nabii, sinafua angelikuwa ni Rais Magufuli. Rais wa nchi hii ndio alipaswa awe mtume na nabii. Anafunuliwa vitu vikubwa, anafunuliwa vitu vya ajabu, lakini sisi hatuyajui. Vitu vikubwa vikubwa. Endelea, rudia.
Mwisho wao ni uharibifu.
Nini ndio nimesema hao maandiko?
Maandiko.
Najua fungu hilo halipendi kusoma. Hasa inapotokea mtu Mungu wake umemgusa yuko huko.
Mungu wao ni tumbo.
Mungu wao ni tumbo.
Utukufu wao u katika fedhea yao.
Utukufu wao uko katika fedha yao.
Uwaniao mambo ya duniani.
Wao wanawania tu mambo ya watu.
Ya duniani.
Ni aibu. Lakini anyway, watu umeenda. Jamani, watu wa Mungu, unajua wakati mwingine neno la Mungu hii vizazi na vizazi likasirishwa sana. Katika kitabu cha Isaya 50. Dunia yetu ilihangaika tangu zamani, shida sio hiyo. Watu wa Mungu wanateseka every corner. Unapata uchungu, unaona hivi kweli. Watu wote Tanzania ni bahati nzuri, kila mwananchi, kila raia ana dini yake, ana dini yake, angeelekezwa. Magufuli kuna hotuba zake nimesikiliza, akasema ninachokumbuka ni hiki, mafundisho yote yanajikita juu ya mtu huyu Mungu. Kama ni Mungu, hakuna aliyewahi kuonana na Mungu kwa mguu. Mungu huonekana kwa imeandikwa, watu wa Mungu. Kama ni hivyo, kwa nini tusiwaambie watu wa Mungu hiki na hiki sio kizuri, hapa na hapa si kizuri, ili mtu wa Mungu awe amekamilishwa ni kwa neno la Mungu, kama yasemavyo Timotheo wa pili 3:16. Naomba usome hapa mstari wa 10 na wa 11. Unajua Mungu unaweza kumuudhi. Mungu unaweza kumuudhi. Ukweli ni kwamba ninyi shikeni hili, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Soma.
Timotheo wa pili 3:16.
Ndiyo.
Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Jamani, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki,
lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, atende kila tendo jema. Sikiliza, inategemea na sisi watumishi wa Mungu, itakusaidia. Rudi pale sura ya pili 15, sura ya pili 15 inasomekaje? Sura ya pili pale 15,
15.
sura ya pili 15, sirudi tu hapo nyuma, inasomekaje?
Sura ya pili 15.
Ndiyo, ndiyo.
Biblia inasema, Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
Watu wa Mungu, ni vema kujitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari,
Mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari.
ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ukitumia kwa halali neno la kweli likisema rudisha zaka, tafadhali rudisha. Jiepushe.
Jiepushe na maneno yasiyo na maana.
Sikiliza Isaya 56:10. Sasa tusome pale mstari wa 10 na 11.
Isaya 56:10.
Liko jambo hapo.
Isaya 56:10.
Ndio.
Biblia inasema walinzi wake ni vipofu,
Ndio. Unajua walinzi wetu sasa ni vipofu.
wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu.
Wote pia hawana maarifa. Sasa anayesema mbwa sio mimi, uelewe. Na sijasema mwambie mchungaji wako ni mbwa. Ni Biblia tunaisoma inasema wote pia ni mbwa.
Mbwa bubu.
Na mbwa anaelewa kwamba kwa kweli kwa hili mimi ni mbwa bubu. Kama havikemewi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Vaeni panapaswa kumwakilishe Mungu. Mali zenu zimwakilishe Mungu. Kila chochote kimwakilishe Mungu. Masomo haya satellite yanarushwa, yanahitaji fedha. Endeleeni.
Wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia. Wanaota ndoto, wanalala tu, wanapenda usingizi.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe.
Na mbwa hawa wanachoyo sana, hawashibi kamwe.
Hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Mimi ndio nimesema hao mambwa ni wachungaji au ni Biblia imesema hao mbwa ni wachungaji?
Ni Biblia imesema
Sasa mimi nifanyeje? Mgombezeni Isaya huko, mwana wa Mungu. Sikiliza, anasema hao ni mbwa wasiojua nini? Neno.
neno.
Kesi iko kwenye neno, na kwenye neno ikiandikwa usisuke, unaambiwa haina shida. Usipake makorokoro haya majini yasije yakakutesa, unaambiwa haina nini. Rudisha zaka, wachungaji wanakula. Pale andiko Biblia imesema wanaokula ni hao. Si imesema walaji ni nani kwa?
Wachungaji
Sina kuuliza nani ameandikiwa ale babu yako? Ha, ni wachungaji. Hapana, wewe unataka kula, wewe mchungaji basi. Na wewe ule. Anyway, mimi chini ya kanisa langu mimi sipati mshahara wote. Kazi inafanya kwa kujitoa. Na kama kuna mtu aliniletea nauli hapa akanileta hapa, basi anyoshe kidole na nitaondoka na miguu yangu. Ninachokuambia yuko mlaji ale, mpe ili uokoe maisha yako. Mzee, nimedai chochote? Mkinipa sikatai. Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Fanya vyote ili ukubalike mbele za nani?
za Mungu.
Acha kulalamika sijui hawa wanakula ulitaka nani ale? Bibi yako? Ya bibi yako mpe. Hata Yesu aliulizwa, ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Hakusema msiwape. Hapana, hapana, hapana. Na kwa sababu hiyo turudi kwenye ile kitabu cha Mathayo sura ya 5:10-20 sasa, maana yake 19 mlichelewa kusoma.
Mathayo 5:20.
Najua mtasema oh, haya.
Mathayo 5:20.
Soma.
Biblia inasema, maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
Ndio. Maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi haki ya nani?
waandishi na Mafarisayo,
Haki ni kukubaliwa. Kukubaliwa kwenu kusipowazidi hao maandishi na Mafarisayo,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
mtaingia wapi? Hamtaingia. Tunaelewa na watu wa Mungu.
Ndio
Kwa hivyo usije ukasema mbona una injili ya Kifarisayo, alafu utaniambia kuna Farisayo ngapi kwenye Biblia? 8, 7 utanipatia? Injili imeandikwa na watendakazi wa Mungu waliovuviwa na Roho Mtakatifu tu, sio Roho Mtakavurugu. Soma kama ilivyoandikwa, maana andiko linafaa kuwa iliyoandikwa kwa pumzi ya nani?
ya Mungu.
We pumzi yako ingine wewe inatosha kusukuma mavi tu. Basi pumua, fanya kazi, ukimaliza niletee Bwana. Na ukiuliza nani anayekula, anasoma kwenye Biblia, leteni zaka kamili wapi? Nyumbani kwenu hapa. Siulize kwani siku ya Sabato haujaji hapa, upajui hapa? Si ni hapa hapa kule. Tunaelewana watu wa Mungu? Uielewe hivyo. Ndivyo maandiko yanavyoelekeza. Na kwa sababu hiyo baadaye Mungu atakujazi na sio mimi, ni yeye ndiye atakujazi Baada ya zaka fungu la 10, kinachofuata ni kitu inaitwa dhabihu. Sikiliza, itakusaidia. Kanisa la kwanza lilipoteza fursa yake ya chini ya neema dhidi ya sadaka. Mnakumbuka? Sadaka ilikuwa ni wanyama, Kaini na Habili. Kumbuka tunazungumzia usimsahau Bwana Mungu wako. Waweza kumsahau Mungu kwenye sketi, waweza kumsahau Mungu kwenye shati yako, waweza kumsahau Mungu kwenye kichwa, waweza kumsahau Mungu kwenye jengo zuri ulilolijenga. Unaweza kumsahau Mungu kwa afya yako. Ukitembea mtu atakwambia nini bwana? At least bahati nzuri ukiharisha hata mara mbili tu, lazima utasema Yesu ni Bwana. Hawezi kubisha. Na kwa sababu hiyo Mungu huruhusu baadhi ya matatizo. Na leo mnasingizia shetani, shetani. Wacha nimtetee shetani kidogo, huwa anapenda nimtetee walau kwa dakika kidogo. Haidhuru sisemi nambatiza, hata shetani mchungaji wetu ungemwambia mbatize shetani angetokea asingemsubutu. Sasa nazungumzia tu angalau kidogo kinachotuletea matatizo. Mnaelewa watu wa Mungu? Na kesho watu watakuja kwenye maombi na watatamani kuja kwenye maombi na mtakuja kama hivi mlivyokuja. Ukweli ni kwamba Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa 20. Hebu tuzungumze pale. Kinachokufanya mambo yako yasikue ni nini? Halafu tuone faida ya utoaji. Faida ya utoaji. Kuna watu katika Nyakati wa Kwanza, mwingine asome. Mbona leo wasomaji ni mmoja peke yake? Baba, soma Nyakati wa Kwanza sura ya 35. Naomba uende pale. Halafu wewe uliyeenda kusoma nilikwambia wapi?
Torati 28.
28:20.
Torati 28:20.
Kila saa shetani, kila saa shetani. Hebu ngoja tuone.
Biblia nasema Bwana atakuletea laana na mashaka.
Ndio. Bwana atakuletea nini?
Laana na mashaka.
Sasa kwa nini tusingizie habari ya shetani jamani? Naye analeta laana.
Bwana.
Halafu unavyokazania kweli unasema ninavua, ninavua sura ya 31 baba. Ninavua, ninavua hii kila roho, ninavua roho ya mababu. Mababu yangu walikuwa wanasoma Biblia. Hata ukipima hivi. Wanajua urudishaji zako, wana habari na hiyo. Wewe umesoma Biblia. Neno litakuweka huru. Unafikiri neno, maombi ni silaha au neno ndio silaha? Maombi sio silaha, neno ndio silaha. Uelewe hivyo. Na hakuna mahali shetani alimwambia, Yesu alimwambia shetani nakukemea, alimwambia imeandikwa, amemaliza. Na wewe kila ukihisi hamu ya kula zaka sema imeandikwa, nipeleke kwa Bwana. Amen. Utamshinda shetani kweli kweli. Tafadhali usome kitabu cha Nyakati wa Kwanza, faida ya kurudisha zaka kwa uaminifu. Bwana atakuletea laana na mashaka. Wengi mna mashaka hata ya kuanzisha miradi, mashaka kila kona, mashaka kila mahali ni mashaka.
Nyakati wa Kwanza
Naomba tuone faida ya kurudisha. Wenzetu waliojaribu katika kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Pili 31, Nyakati wa Pili 31, sorry. Nyakati wa Pili 31. Na kwa sababu nimefika naweza kusoma mstari wa 5.
31 na ule mstari wa 5.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema, anasema mara ilipotangaa amri, Nyakati wa Pili 31 mstari wa 5, mara ilipotangaa amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka,
Ndiyo. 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 Wakatoa kwa wingi kitu gani watu wa Mungu?
malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba
Ndiyo. Na divai na mafuta na asali, mazao yote ya mashamba
na zaka za vitu vyote wakazileta nyingi
na zaka ya vitu vingapi?
vyote.
Amini Biblia, ngoja tuone kikatokea nini.
Nao wana wa Israeli na wa Yuda waliokaa mijini mwa Yuda wakaleta pia zaka za ng'ombe
Ndiyo. Zaka za ng'ombe na kondoo,
na kondoo na zaka za vitu vilivyowekwa wakfu
jamani, na zaka za vitu vilivyowekwa wakfu.
alivyowekewa Bwana Mungu wao.
Aliwekewa nani watu wa Mungu?
Bwana Mungu wao.
Semeni Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Kwa leo tunazungumzia usimsahau Mungu wako. Ndipo mstari wa 9.
Wa 9 anasema, ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi
Ndiyo. Sasa wakaulizana viongozi wa kanisa.
katika amri hizo chungu, habari hizo chungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tazama, watu walipoanza kuleta matoleo ya nyumbani kwa Bwana,
Ndiyo. Ndiyo. Watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana,
tumekula na kushiba.
Kula na kushiba na kusaza tele,
na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake,
kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake.
na kilichosalia ndiyo akiba hii kubwa.
Watu wa Mungu, jambo hili sio jambo zuri.
Jambo zuri.
Tuamini neno la Mungu kulikoni akili zetu, kwa sababu kama Mungu ndiye aliyesema msije mkawa kama watu waliorukwa na akili duniani.
Amina.
Duniani sasa hivi mtu anasoma kabisa, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Sawa daktari. Lakini twende ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Anasema nitafanya, nitafanya tena kubwa hivi, halafu tutatembeza mtaani. Na sasa amri ya pili inasema nini? Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sasa watu wanaomba msamaha kila kona dunia nzima, huku Mungu anasema nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Za
Na dunia mpaka sasa haiwezi kuomba rehema kwa sababu hawajui kosa liko wapi. Baba wa mbinguni, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Mungu anasema nami na rehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Baba, nimeomba sana. Nakwambia amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Sijui unanielewa ninachosema. Hasa twende amri ya nne. Baba, mimi nashukuru nimekuja, nimewahi siku ya ibada kanisani. Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato, tutaelewana vizuri. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Na ikifika hapo anasema siendi. Anasema huendi. Utajuta kuomba. Watu wanapoomba sasa hivi, Mungu mnaelewa watu wanapoomba na kulia Mungu, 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 Mungu. Hebu ngoja itakusaidia hii. Kitabu cha Mithali 1 pale 21:26. Hivi unafikiri watu wanapoomba Mungu anafanya nini? Ulishawahi kufikiria? Unafikiri kwa nini Ocean Road kote kule watu wanateseka, wanapata shida?
Methali 1:26.
Ndiyo.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu,
Mungu anasema mimi nami nacheka siku ya msiba wenu.
nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Wakati ninyi mnajidai mnalia siku ya msiba, Mungu anacheka. Usiniulize anacheka kwa sauti ya ngapi. Hivi ulishawahi kufikiri Mungu anacheka? Anacheka. Anasema mimi nami nitacheka siku ya msiba yenu. Huku unajidai unaomba. Sikiliza, amini neno la Mungu. Mithali 28:9. Amini neno la Mungu.
Methali 28:9.
Utajuta na kwambia.
Biblia inasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie
Ndiyo. Yeye aligeuzaye sikio lake, ndiyo,
sheria, hata sala yake ni chukizo.
hata sala yake ni nini?
Ni chukizo.
Hivi unaelewa sikio lako ni hatari, inaweza kukunyima kupewa majibu ya maombi yako. Na dunia nzima sasa inahukumika katika kuomba kwao. Ni hukumu, watu ni kuteseka. Hawawezi kujiwakilisha mbele ya Mungu kwa sababu sharti iliwekwa na watumishi wenzetu waliowahi. Sikiliza hii itakusaidia. Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, hapa mstari wa kwanza. Sikiliza itakusaidia hii. Waraka wa kwanza mstari wa kwanza pale.
Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Hebu sikiliza.
Biblia inasema, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu,
Ndio. Sema lile lililokuwepo tangu mwanzo, tulilolisikia, waliliona kwa macho yao, walilolitazama na mikono yao ikalipapasa.
tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima,
Na kwa habari ya neno la uzima, watu wa Mungu, kwa habari ya neno la uzima,
na uzima huo ulidhihirika, nasi
na uzima huu ulidhihirika
tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele,
nasi tumeona, twende twashuhudia. Na unajua wenzetu hawa walituhubiria sisi
uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirishwa kwetu.
uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirishwa kwetu.
Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
Hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi. Unajua moja ya mambo ambayo tulilohubiriwa, sikiliza itakusaidia. Moja ya vitu ambavyo tulihubiriwa na hawa rafiki zetu waliotutangulia. Kumbuka tumejengwa juu ya misingi ya mitume, sio na maaskofu na wachungaji na wakurugenzi. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Sema amina.
Amina.
Na hiyo ndiyo Injili. Ukisoma katika Wakorintho, katika kitabu cha Warumi kwanza 1, ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, utaelewa Injili ilivyo. Sasa sikiliza, hii itakusaidia. Walituhubiri nini hawa watu? Walichokiona wanakihubiri kwa kusema hivi. Waraka wake sura yake ya 3 pale. Sura ya 3 sasa, waraka wa kwanza 3:20 pale, anzia 20, anzia 21, anzia 21 pale.
Sura ya 3:20 anasema, 21 anasema,
Kitu gani ambacho wanatuhubiri?
wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu.
22 Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake
Sasa 22, na lolote tuombalo twalipokea kwake, ni kwa sababu tunazishika amri zake.
na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Sasa hebu angalia unafiki unavyokuwa katika sura yake ya 5:3.
5:3
Na kuyapenda yatenda ya kupendeza machoni pake.
anasema 5:3, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Hebu soma pale 5:3. Watu wa Mungu, huku ndiko kumpenda Mungu na kumfanya Mungu awe wa kwanza, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si zito.
kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. 4.
Nani mzito? Semeni sisi.
Sisi.
Waizi wa zaka, waizi wa shilingi 200 kwenye 10,000, 1,000. Sasa uone uzito. Sisi ndio wazito, wala sio Mungu ni mzito. Anasema mkono wake sio mzito, na itatutesa, na nawaambia tutakonda kiroho na tutateseka. Halafu dalili ya kwenda mbinguni nayo hamna. Tumeishi kwa shida na tabu yote hii, na sijui tutapeleka wapi. Ishi kama Mungu alivyotaka, mfanye Mungu awe wa kwanza.
Amina.
Sikiliza hii itakusaidia katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6. Mathayo sura ya 6 anzia mstari wa 19.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 19,
Tulizungumza juu ya moyo ambao umeshindwa kumfanya Mungu awe wa kwanza.
Biblia inasema msijiwekee hazina duniani.
Ndiyo. Watu wa Mungu, msijiwekee hazina wapi?
Duniani.
Unajua Mungu hana shida uwe na hazina. Je, mlishaona mahali fulani gari imeharibika nzuri, rangi nje? Kuna yote ameona? Nendeni gereji. Nendeni pa hospitalini. Unapoona jumba fulani linakaa haina mtu mkaji na imeachwa pale, na sasa unapojifunza kama wenzetu waliokufa juzi, kina Reginald Mengi, vitu walikuwa navyo nyingi, na leo vinaweza vikaharibika kwa ajili ya vitu kadhaa kadhaa, labda kesi za mirathi, na vinaozeana pale. Unajua ilikuwa ni ndoto ya mtu fulani. Je, unanielewa ninachosema? Ukiona kuna gari fulani imeharibika pale, ni ndoto ya mtu fulani. Na sasa tangazo la Mungu alitoa Yesu mapema hiyo. Soma pale, rudi.
Biblia inasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo.
Ndio. Sasa msijiwekee hazina duniani. Sijasema. Sasa usio kasema si nimesema usinunue gari. Sijasema usiwe na gari, lakini iwe na malengo kwa nini unayo. Hebu tuendelee.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba.
Msijiwekee hazina duniani. Nondo na kutu viharibuko, na wezi wanakuja wanavunja na kuiba.
Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu,
Hebu jiwekeni hazina mbinguni. Jamani, hauwezi kwenda mbinguni kama huna kitu kule mbinguni.
wala wezi hawavunji wala hawaibi.
Pengine niwape swali kidogo angalau utalielewa. Hebu nikuulize swali juu ya mtu kwenda pale benki. Unapokwenda pale benki ni kwa sababu uliwekeza pale, kweli sio kweli?
Kweli.
Ulivyoruka na akili utasimama pale kwenye ATM wakati una kadi ambayo ilisha expire, halafu usimame pale kwa sababu miaka kadhaa ulishawahi kuweka fedha benki? Hapana. Tutazungumza kisa kigumu sana. Ninachokwambia, hausiombe kwa Mungu kama hujawekeza chochote kwa Mungu kwa taarifa yako. Hujanielewa. Mnapoona kuna mambo ya pension ni kwa sababu ulifanya kazi na ulivokewa. Kweli si kweli?
Kweli.
Utajuta nakwambia, kwa sababu huwezi ukaomba. Huenda kesho tutazungumza kwa mapana juu ya hichi faida ya kutoa kwa Bwana. Endelea sasa. Tutazungumza kesho.
Anasema bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, kwa nondo wala kwa kutu,
Ndiyo. Kusiko haribika kitu. Unajua kule hakiharibiki chochote.
wala wezi hawavunji wala kuiba.
Kwa sababu moyo wako, sikilizeni watu wa Mungu, unajua jambo hili nalipenda sana. Hebu kidogo nikusomee kidogo taarifa habari ya mbinguni, kwa sababu kama umeweka moyo wako mbinguni, kama umeweka moyo wako mbinguni, kama umeweka moyo wako kwa Bwana, na ukifika mbinguni utaelewa namna ya kumwabudu Mungu, na kwa sababu uliifanya ibada naye leo. Sasa unajua mbinguni katika Isaya, mtu mmoja asome pale. Mzee, mbona hujasoma leo kabisa kabisa na uko na maiki? Sasa hebu wahi kitabu kile cha Isaya sura ya 66, 60 pale na 6 mstari ule wa 23.
Isaya 66:23, Biblia inasema 23,
Hebu tusome pale. Ndio. Unajua kwa nini nasema moyo wako uweke mbinguni? Twende.
66:23, Biblia inasema na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Unajua kule miezi itabadilika,
na sabato hata sabato,
na ninafurahi kwa sababu sabato haitabadilika.
wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Sasa wanadamu wote, kama wewe ni mmojawapo, utakwenda kuabudu mbele za Mungu.
Nao watatoka nje
Sasa unajua tutatoka nje,
na kuitazama mizoga ya watu walioniasi,
tutakuwa na kazi ya kuangalia mizoga ya watu walioasi.
maana funza wao hatakufa,
Funza wao hawatakufa,
wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili.
wala moto wao hautazimika. Je, hao watakuwa chukizo machoni pa wote mwenye mwili. Sasa sikiliza, turudi pale kwenye kitabu cha Mathayo. Kuna kisa fulani pale tutaizungumza. Unapowekeza moyo wako mbinguni, unajua mbinguni pameandaliwa makao.
Sasa hebu kidogo, huenda katika lugha ya Biblia unaweza usielewe. Mungu atakuwa ameandaa makao, nyumba amezijenga. Mnapokosa nyumba hapa duniani, mna habari zitakuwa mbinguni. Sema amina.
Amina.
Sasa mmezijaza huku wala hazina maslahi ya Mungu. Jenga nyumba kubwa kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Lakini tafadhali, wachungaji wenu, viongozi wenu wa kanisa, kuna wageni wanaokuja, mtawalaza pale. Mungu angekubariki, utawekeza. Lakini Mungu usifikiri ni mjinga, hawezi akakupa gari, hawezi akakupa nyumba, wakati ukipita tu njiani watu wanamwita titi, pisheni kupe. Na kwa sababu Mungu ni wa upendo, si mwana, maana yake ni mchoyo, anakupenda, anakujali, ana uhakika. Nikimpa sala gari njiani atakasirika, ataambia watu wanakatiza.
Nataka uwe kama
Maiki, maiki, mpeni maiki.
Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Ninapotembea nionekane kama Kristo. Ninaponena nionekane kama Bwana. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Ninapotembea nionekane kama Kristo. Ninaponena nionekane kama Bwana. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Naomba Roho akae ndani yangu, akiwa ndani yote yanawezekana. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Naomba Roho akae ndani yangu, akiwa ndani yote yanawezekana. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Ninapotembea nionekane kama Kristo. Ninaponena nionekane kama Bwana. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Ninapotembea nionekane kama Kristo. Ninaponena nionekane kama Bwana. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Naomba Roho akae ndani yangu, akiwa ndani yote yanawezekana. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Naomba Roho akae ndani yangu, akiwa ndani yote yanawezekana. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Mwili wangu nataka uwe kama Yesu. Ninapotembea nionekane kama Kristo.
Tembea. Anasema utajuta. Inabidi utembee. Upendeleo wa Mungu ni hivi. Hebu dunia na vyote ni mali ya Mungu. Unaweza kuelewa tafsiri hii? Dunia na vyote ni mali ya Mungu. Tafsiri hii ni ngumu kueleweka. Hebu tuendelee kidogo hapo, tutajifunza wakati mwingine. Endelea kusoma pale.
21.
Sasa 21.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Kwa kuwa hazina yako iliko. Sasa ni nafasi. Sasa ninachokwambia, ikiwa moyo wako hazina yako iko benki, na moyo wako utakuwa wapi?
Benki.
Utakuwa benki, na utaenda mbingu ya benki. Kweli si kweli? Je, Mungu atakuwa ni mbaguzi?
Kweli.
Sasa haimaanishi kwamba bado tumesema wekeza benki msiwe na akaunti. Lakini ninachokuambia, zingatia haya yafuatayo. Kwa kuwa hazina yako iliko na moyo wako ndiko utakako kuwa.
Kuwako.
Kama ni benki, moyo utakuwa wapi?
Benki.
Jamani, hebu tuendelee kusoma.
Anasema 22.
Ndiyo.
Taa ya mwili ni jicho.
Taa ya mwili ni jicho.
Basi jicho lako likiwa safi,
Sasa jicho lako, hajasema macho haya mawili. Jicho lako likiwa safi.
jicho mwili wako wote utakuwa na nuru.
Sasa unajua kanisa hili na lugha inatumia jicho la kanisa. Na lugha hii ni ngumu. Mnaweza kufikiri wanazitunga tu hawa wachungaji, wanatunga tu vitu. Wanatunga tu vinaandikwa kwenye miongozo. Lakini Biblia inasema kuna kitu inaitwa jicho la nini jamani? La mwili. Mwili wako kama haukuongozi. Mungu akitujalia kesho tutazungumza juu ya mafikara katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Hebu tuendelee kidogo.
Anasema
Lakini jicho likiwa bovu, mwili wako
Jicho likiwa bovu, mwili wako, hebu mwili wote utakuwa giza.
utakuwa giza.
Kama ni hivyo, mstari wa 24.
24 anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
Unajua watu wa ulimwengu huu, watu wa Mungu hamwezi mkatumikia mabwana wangapi?
kwa maana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Ndiyo. Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu mwingine.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Hamwezi mkatumikia Mungu na mali. Sasa unajua anachozungumza ni kisa cha kutumika. Sasa kutumika ni kitu kingine, lakini kuwa na mali tena ni kitu kingine, na kufanya kazi ni kitu kingine. Na tuko pamoja, tumeongeza mambo matatu, si ndio? Kutumika ni kitu kingine na kutafuta pesa ni kitu kingine, lakini kuwa na mali nazo ni kitu kingine.
Kingine.
Kipindi hicho kuhudhuria. Hebu tuendelee kidogo pale chini, tusome kama ilivyotuandikwa, mafafanuzi Mungu atatupatia.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msijisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini,
Ndiyo. Sababu hiyo nawaambieni, msijisumbukie maisha yenu. Mle nini? Hivi unafikiri haya mafungu ni mazuri kuyasoma kweli katika ulimwengu tulio nao? Ulimwengu huu usingehitaji vitu kama hivyo. Hebu endelea.
au mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini.
Hau mle nini? Au mnywe nini? Wala miili yenu mvae nini?
Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi?
Je, si katika zaidi ya mavazi?
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi
Sasa kama ungelirukwa na akili, waangalieni ndege wa angani. Hawapandi, hawavuni, hawakusanyi ghalani,
wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Ninyi je, si bora kupita hao?
Ninyi je, si bora kupita hao?
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua,
Sasa hebu tujiulize kidogo, ni yupi kwetu hapa? Yupi kwenu? Hebu twende.
anasema ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono moja?
Ndio. Ni yupi kwenu ambaye hata akijiongeza kimo chake hata walau akaongeza mkono mmoja zaidi ya zile za bandia?
Na mavazi ya nini kuyasumbukia?
Mavazi ya nini ya kuyasumbukia?
Fikirini maua ya mashambani,
Waadventista mnasumbukia mavazi, ni watu wa fasheni. Aibu. Twende.
fikirini maua ya shambani,
Lakini ni maua ya shambani.
jinsi yameavyo,
Na mpande maua siku hizi, tuendelee.
hayafanyi kazi wala hayasokoti.
Hayafanyi kazi wala hayasokoti.
Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote
Sasa Yesu anatuambia, sasa alikuwepo mtu anaitwa Sulemani pamoja na fahari zake zote.
hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
Najua baadaye Sulemani alisema vitu vyote nimeona ni kama unafukuza upepo, ni ubatili mtupu.
Basi ikiwa Mungu hakuyavika hivi majani ya kondeni,
Basi sasa sio hakuyavika, inasomeka huyavika pale. Hebu soma vizuri.
huyavika hivi majani ya kondeni, Yaliyoko leo na kesho hutupwa karibuni.
Ndio. Yaliyoko leo na kesho hutupwa karibuni.
Je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba?
Ne. Sasa unajua kama ni tusi baya Yesu alilotaka kutukemea ni moja, ninyi ni wa imani haba.
Msisumbuke mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Sasa msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini, au tuvae nini,
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
kwa maana mataifa huyatafuta.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Baba yenu wa mbinguni. Je, Mungu hajui sisi tufanye nini? Hajui tutakula nini sisi kesho? Bali
Bali utafuteni kwanza ufalme wake
na kwa sababu hujatafuta ufalme, hauwezi kula vya kifalme.
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ndio unajua watu wa Mungu, ukweli ni kwamba maisha tunayoishi hivi sasa ni maisha ya kula kombo chini ya ni aibu. Nilipoingia ndani ya safari yangu ya Ukristo niliuliza swali moja: kumtumikia Mungu ni kuishi kwa shida? Ni kuishi kutumikia Mungu ndio viatu kuisha upande? Hapana. Kumchagua Kristo ndio kuishi kwa dhiki, kwa tabu. Otherwise kwa namna ya kupeleka neno la Mungu. Najua hiyo hata ninyi wenu baadhi yenu mnanikasirikia kweli. Hilo najua, hiyo haina shida. Lakini si katika mimi kuishi halafu nione ndio Freemason wanaishi kwa shida, halafu ionekane kwamba mimi kichwa changu kigumu eti imepita cha Petro aliyesema mimi niliacha kazi zote zangu zote na kila nilichokiacha nitapata nini? Na unajua Yesu alijibu nini? Utapata sasa na uzima wa milele, lakini zingatia yafuatayo. Mstari wa 30 pale katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 30 anasema, lakini kwanza ikiwa utaishi kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, na sasa utapata sasa na uzima wa milele, halafu pamoja na maudhia. Sasa udhia ndio namba 3.
Amen.
Sasa hilo halitantisha. Ikiwa Mungu anaweka wazi kilichotupungukia nini? Imani, kutokujitoa. Tafadhali tumfanye Mungu wetu kuwa wa kwanza. Hebu katika njia zako turudi pale kwenye ile Mithali 3 mstari ule wa 5. Mithali ile 3 mstari wa 5.
Methali 3 na ule mstari wa 5.
Ndio.
Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Ndio. Watu wa Mungu, ombi letu jioni ya leo, hebu kila mtu amtumaini Bwana kwa moyo wetu wote.
Kwa moyo wako wote.
Moyo wako ndio unaoshindana na Bwana. Sikiliza, unapotoa unapokea, unapotoa ni heri kutoa kuliko kupokea.
Kupokea.
Haiwezekani kila siku, watu wa Mungu, ni aibu. Mimi siwezi kuja hapa nikiambiwa nataka 1000, sina. Katikati ya jumuiya nataka hii, sina. Kitambaa sina. Jamani tunataka 500 500, eti sina. 1000 1000 sina. Makambi tunataka 30,000 nayo sina. Alafu mwisho wa siku na mimi sina. Unajua utawapelekea nzi taarifa ya huna. Mnafahamu nzi na wanasubiri pia kodi zenu. Mtawapelekea taarifa za sisi leo hatuna. Mmeelewaje? Maana yake mtashindwa kuhudhuria chooni kwa sababu huna, na wewe huna, na wewe hatunaye, na sasa hata kwa nzi hauendi, na wanasema yule jamaa atakuwa hayupo. Ukweli ni kwamba uko duniani, sio kama umezikwa, na utakuwa haupo na haupo, hauko, haupo. Dunia inapata shida kwa ajili yetu, ndio tunaopoteza. Tafadhali tusimame tukimwomba Bwana. E Mungu, tuumbie moyo safi kulingana ile Zaburi ya 51 mstari wa 10. Hebu tusome tena ile ombi letu jioni ya leo.
Zaburi ya 51 na ule mstari wa 10.
Hebu hilo liwe ombi letu.
Biblia inasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Ndio, ndio. E Mungu, E Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu,
Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
usinitenge na uso wako. Mwambie Bwana, Roho wako Takatifu usiniondolee ndani yangu,
Unirudishie furaha ya wokovu wako,
unirudishie furaha ya wokovu wangu.
unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Pia Mungu jambo hilo kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amina, watu wa Mungu.
Amina.
Na mtumishi, njoo tupatie ombi. Hebu tusimame wakati ile kwaya yetu inakuja hapa. Imejiandaa jamani? Anyway, karibuni kwa ombi. Tusimame wakati kwaya itaenda kuimbia, njoo tupatie ombi, halafu tuweze kuelekea kwenye wimbo wetu ule mzuri unaovutia ambao dunia ifahamu kwamba tuna kitu cha namna hiyo. Karibu kwa ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa masaa haya. Umekuwa pamoja nasi toka tumeanza vipindi. Baba wa mbinguni, ulinzi wako umeambatana nasi.
Jina lako lizidi kuhimidiwa. Baba wa mbinguni, somo la uwakili limefundishwa namna gani tunapaswa kukuwakilisha katika utoaji wa zaka, katika utoaji wa miili yetu, kwa sababu hatuwezi kutoa zaka bila kujitoa sisi kwanza. Baba wa mbinguni, tuwezeshe kanisa hili. Baba wa mbinguni, tupatie moyo wa kutoa zaka na sadaka. Tunapokutolea wewe, Baba wa mbinguni, hata wewe utatubariki na kutuzidishia. Simama juu ya maisha yetu, simama juu ya wanandoa, pia familia, watoto walioko hapa wabariki na kuwazidishia. Wapatie afya njema wazazi wao na wengine hawakuweza kufika hapa. Baba wa mbinguni, wawezeshe siku ya kesho waweze kufika. Wanatamani waweze, wapatie nguvu na uweza ili waweze kufika na jina lako likatukuzwe. Jioni hii kila mmoja.